KTN, kaunti ya Kilifi.
Tusalie kwenye mirindimo ya ODM. Familia ya marehemu Raila Odinga, kila mmoja ameonekana kuvuta kwake, ambapo nduguye Raila Odinga anaunga mkono kutemwa kwa katibu mkuu Edwin Sifuna, huku Winnie Odinga, mwanawe Raila, na Ruth Odinga, dadake Raila, wakionekana kwa upande mmoja, huku taarifa zikiarifu kwamba mkewe Raila Ida Odinga amekuwa akiweka mikakati kimya kimya, huku akiteuliwa na Rais William Ruto kwenye Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira UNEP. Lakini ni nani atakuwa na usemi wa mwisho kwenye familia hii? Inaonekana kuwa kwenye njia panda. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Siku chache zilizopita kumekuwa na mjadala mkali kuhusu nafasi ya familia ya marehemu Raila Odinga kwenye vita vya chama cha ODM. Kila mmoja kwenye familia ameonekana kuvuta kwake. Seneta wa Siaya Oburu Odinga, dadake Ruth Odinga, mbunge wa Yala Winnie Odinga, mamake Ida Odinga wamekuwa macho kuhusiana na siasa za chama cha ODM ambazo zimeleta mgawanyiko kwenye familia hiyo.
Then Senator Dr. Oburu Oginga.
Jumatano, kiongozi wa ODM Oburu Odinga aliongoza mkutano wa baraza kuu la chama NEC ambapo waliafikiana kumtema Edwin Sifuna kama katibu mkuu. Lakini siku iliyofuata,
EALA Member of Parliament, the Honorable Winnie Odinga, she's here.
Winnie Odinga ambaye ni mbunge wa Yala aliandamana na Sifuna na kushikilia kuwa Sifuna ndiye katibu mkuu wa chama.
Raila Amolo Odinga.
Kwa upande mwingine, dada yake Oburu, Ruth Odinga, amekuwa akiwaonya wabunge wa chama hicho dhidi ya ndoa ya chama cha UDA na ODM. Cha kushangaza, Ida Odinga, mama mzazi wa Winnie Odinga, ameteuliwa na rais kama mwakilishi wa kudumu wa UNEP, yakijiri wakati ambapo mrengo wa Sifuna anaounga mkono Winnie umedai kuwa Rais Ruto ndiye anayetikisa ODM. Je, familia hii ina mpasuko au ni mikakati inaweka?
These ones are mourning, and their cousins across, whose father is now the new party leader, are now running across town with speculation of them eyeing political seats. The question is, does that hold the wider family as one fabric? Your guess is as good as mine.
Japo kuwa Oburu alikuwa amedokeza kuzungumza na Winnie Odinga ili kutuliza pambano na hata kufanya mkutano wa familia, inaonekana kana kwamba swala hili halikuangaziwa.
There is the jostling for political influence and political significance. Yet, none of those jostling for political significance and the control of ODM has got the absolute power and control over that party and the politics driven by that party compared to how Raila Odinga wielded the same power.
Akiwa Ida Odinga anasubiri kupigwa msasa na bunge la kitaifa kwa nafasi ya UNEP, Winnie Odinga akijizatiti kuhakikisha amempigania Sifuna na Oburu Odinga akishinikiza wafuasi wa mrengo wake na ODM kuunga mkono serikali na mkataba wa kisiasa na UDA. Nani atashawishi mwingine kwenye familia hiyo kuondoka mrengo wake na kujiunga naye? Daniel Kariuki, KTN.
Kamati ya Seneti ya uwekezaji wa umma katika